Asante sana Rutengano Haonga. Na sasa ni ule wasaa wa habari za michezo na burudani. Karibu mtazamaji wa TBC1. Nahodha wa timu ya Tanzania Prisons Benjamin Asukile anasema kipigo cha magoli 2-0 alichokipata dhidi ya Yanga kinatokana na makosa ya kiufundi waliyofanya katika mchezo huo. Asukile anasema kukosa kwao nidhamu ya mchezo na kushindwa kurekebisha mapungufu yao ya kiufundi uwanjani ndio sababu ya kupoteza mchezo huo, huku Simon Msuva wa Yanga akisema ushindi waliopata jana wanaopeleka kwa mashabiki wa timu ya Yanga na mwenyekiti wao Yusuf Manji.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mpira umesha salama, marefa amechezesha vizuri na ni game, tumekubali matokeo. Mistake zilizofanyika basi tumejaribu kuzuia, tumejaribu kucheza, lakini ndio matokeo yalivyotokea. Kweli tumefunga.
Kikubwa sisi nafasi tulizozipata tumeweza kuzitumia, na ukiangalia tumetumia kwa njia ya cross, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Prison muda mwingi walikuwa wako nyuma. Kwa hiyo sisi tukatumia njia ambayo teacher alituambia kipindi cha pili kwamba tumieni mipira pembeni, na ndio maana unaona crosses zimepigwa nyingi na tumeweza kupata magoli mawili.
Habib Tambwe, Al Habib Tambwe anaipatia Dar es Salaam Young Africans bao la kuongoza. Yes, Yanga bao moja, Tanzania Prisons hawajapata kitu.
Naye akamimina bila ajizi. Hamisi Jocelyn Tambwe akagaragara nao hewani, unakwenda kuzama katika kimia. Moja kati ya magoli ambayo yamefungwa kwa mipango ufundi na utaratibu haswa.
Na magoli ya Yanga katika mchezo huo yamefungwa na Hamisi Jocelyn Tambwe pamoja na Obrey Chirwa na kuirejesha Yanga katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama 59 sawa na Simba, huku wakipishana magoli ya kufunga na kufungwa.
Juma Abdul Jafar Mnyamani, hii ndiyo kazi ambayo alipaswa kwenda kuifanya na ameifanya.
Katika matokeo mengine ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wanajeshi wa JKT Ruvu wameaga ligi hiyo baada ya kufungwa magoli 2-1 na wenyeji Toto Africans ya Mwanza na hivyo kushuka daraja.
Fred Mwashuya hakuwa na ajizi, alimimina Tambwe akajitwika, akenda akapiga kile kichwa mtambarizo.
Wanalizi wa Maji Maji ya Songea wanaendelea kuwa na safari ya matumaini katika kupigania kutoshuka daraja baada ya kuifumua Mwadui FC ya Shinyanga magoli 3-0, huku wanankurunkumbi Kagera Sugar wakiwalazimisha sare ya goli 1-1 wenyeji Ruvu Shooting Stars katika dimba la Mabatini mkoani Pwani.
Obrey Chola Chirwa, moja kati ya mabao mazuri mno. Hiki ni kichwa mtambarizo, lakini tazama mipango ya Yanga. Tambwe alijitwika, Obrey Chola naye hakuwa na ajizi, akautambariza moja kwa moja katika kimia.
Leo Simba watashuka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuwakabili Africa Lyon katika mchezo utakaotangazwa mubashara na TBC Taifa kuanzia saa 10 alasiri.
Mabao yanatokana na ufundi, lakini pia nilikwambia ubunifu wa hali ya juu wa wachezaji. Niyonzima ameonekana.